Watu penzi letu ni bora waliache. Sherehe ni ya mimi na Eliza. Ndoa. Wema Sepetu na mdogo wake nisema kwamba nitie hata kiingilio 5,000. Watatoa wapi? Swala ni la ndoa tu.
Ndoa kweli. Ndio kwanza kwanza ndio wapate kadi.
Penzi lako kiapo cha uzima, nimeapa si kwa chimazima, unafundi kama Dodelina, umeniweza mama. Kama kukupenda niruhusu nikupende wewe tu. So najua kwako sisemi chochote, sio ni lolote. Mbali tutaenda Tanzania, Burundi, kote na Kongo. Popote utakapo sisi tutaenda, siwezi kukupingiliza.
Mambo ni vipi, mambo ni gani mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Naitwa HBOG kwa mara nyingine tena nipo kwenye exclusive interview na Bido, lakini pia upande wake wa kushoto pale yuko dada yetu ambaye ni Eliza. Tutakwenda kuzungumza nao kutokana na kila ambacho kinaendelea kwa upande wao, lakini pia kuna zile harakati za hapa na pale ambazo tungetaka tuzifahamu kwa pamoja. Endelea kuwekeza muda wako, utakwenda kufahamu kila ambacho watakwenda kukiongea siku ya leo. Ni aje ndugu yangu?
Fresh.
Mzima?
Mzima kidogo tu.
Kidogo nyingine imebaki wapi?
Kwa mama zetu hizi ndugu yangu.
Kweli.
Yeah.
Oh, masana.
Yeah.
Okay. Yes, siku ya leo kidogo tumemwona Eliza amefika hapa maskani kwenu. Labda shughuli gani ambayo inaweza ikawa ndo imemfanya leo apatikane hapa? Maana ni muda mrefu sana tulikuwa hatujamuona, amekuja kukutembelea kama hivi.
Kama nilivyosema kwamba homa kidogo inasumbua, kwa maana kaja kunicheki hapa kidogo, mazingira ya kupoa nini, kwa mimi ni mgonjwa kidogo, akaja kunicheki. Unajua tena chibabake.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Na hii pia iliwahi kutokea kipindi kile bado uko na kina Wema?
Hapa haija kutokea cause kipindi niko na Wema nilikuwa napata matatizo tu, ilikuwa ni kwenye simu lakini sio live.
Yes. Okay.
Yeah.
Yes. Inakuwa inakupa labda hisia gani pale ambako labda unapoona matukio kama na haya anakuja kuangalia unapoumwa na nini?
Najisikia faraja sana pia, au nahisi kwamba sijajuta. Yeah, cause ina maana nimpatia mwanga kusema kwamba ananipenda na naamini kwamba ananipenda na kunijali kama hivyo yani.
Kabisa. Okay. Yes, da Eliza ni aje? Mzima lakini?
Mzima.
Yes, mbona umepoa kisa ameumwa eti Bido?
Ndio hivyo tu.
Okay. Labda kutokana na shughuli zako sasa, kitu gani ambacho labda ungetamani kuwajuza watazamaji wetu kupitia Alobo Vibe hadi kufikia time hii hapa, kutokana na harakati ambazo zinaendelea kwa upande wako, nikizungumzia labda issue ya kazi?
Au niseme kwamba mimi kazi yangu ishakuwa out sasa hivi. Yeah, na nafikiri kwamba kwa muda huu video ya Amenizidi ishakuwa YouTube, kwa ningeomba tu support yao enda kuicheki, kwa ambaye itazama enda kuitazama kama hivyo yani.
Kuna bimdash fulani ambaye alitutafuta, huyu anaitwa Amigel, kutokana na penzi lenu wewe na Eliza, akawa amedai kuwa anataka kupata nafasi ya kuzungumza na sisi, lakini pia anataka hawe apatikane, tufanye naye exclusive na aweze kuongea chochote kile ambacho anachojisikia ambacho kiko moyoni mwake ambacho kimemgusa kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yako wewe na Eliza pamoja na akina Mary na Wema wa Kempu, kitu kama na hicho. Labda tungetamani kujua Miguel ni mtu wa aina gani labda kwa upande wako, na ilikuwaje ukapata nafasi labda kukutana na nini?
Niseme kwamba mimi Miguel alini DM WhatsApp, baada ya hapo akaniambia kwamba mimi nahitaji namba ya nini ya Alobo Vibe, kuna neno nataka niongee, kwa kuna kitu kiko sawa nataka nikitie vizuri.
Okay.
Kwa nikasema haina noma, kwa kama namba za Alobo Vibe tu nikawapatia. Yes, kwamba ashawatafuta na nimefuatilia pia kwa alichokiongea. Yes, kwamba kumbe ndo nia yake ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nilikuwa simfahamu. Lakini baada ya kunitext WhatsApp nikamtumia namba zenu, hapo ndo nilipomfahamu.
Okay.
Yeah.
Yes, kutokana na kile ambacho alichokizungumza kwamba maana kuna baadhi ya vitu ambavyo alivizungumza vya kukutia moyo wewe, lakini pia vya kumtia moyo ambaye ni mpenzi wako Eliza. Ni kauli gani ambayo kidogo ungetamani kuitoa kama ya shukrani kwa upande wake kutokana na kile ambacho alichokizungumza?
Mimi niseme tu kwanza niseme asante sana kwa sababu alichoniambia na alichokizungumza ni kizuri sana, pia kimenifanya mimi kujisikia huru sana kusema kwamba mimi kuwa na Eliza mimi sijutii na kuamini kuwa maneno ya watu waga hayajengi. Hivyo nikaona alichoniambia kikanifanya mimi kuwa na moyo na kujipatia imani kusema kwamba mimi kuwa na Eliza ni neema yangu ambayo tuseme kama ni kama tunu imenitunukia, yes, kama hivyo yani.
Okay.
Kwa niseme tu asante sana kwa kunipatia moyo, na mimi na Eliza tutazidi kupendana. Ndio ambacho ningetaka kusema tu, amini kuwa nampenda Eliza na Eliza ananipenda basi.
Kabisa.
Yeah.
Baada ya zile pwerepwete nyingi sana upande wa Mary na ndugu yake, Walivyoona exclusive ambayo tulioifanya siku ambazo zimepita hapa, lakini pia baada ya kumkabidhi Eliza iPhone macho matatu, kuna vitu ambavyo labda tunaviona kidogo vimepelea, maana hawaongei ongei sana na nini, labda wanahisi inatokana na nini?
Unajua siku zote ukiona mtu ambaye alikuwa anaongea sana ana stop kuongea sana, bado unajua kwamba kuna baadhi ya vitu ni kama anakuwa anaonyesha kufeli. Kwa ina maana alipoona kwamba nimemzawadia iPhone, hoja kusema kwamba hata tukiongea sana ndugu yangu, kama ndio hivyo tu iPhone amezawadiwa milioni 1.3. Da, hiyo kali sana. Kwa ina maana ikawavunja moyo kusema kwamba hata kama angekuwa ndo wewe, ukipewa nafasi ya kusema kwamba panda na uongee, utaongea nini kingine ambacho kitakuwa ni kipya mbele za watu? Hawana jipya tena. Kwa ina maana nahisi kwamba tu penzi letu ni bora waliache. Yeah.
Yes, dadangu Eliza, kidogo naona uko busy sana na iPhone.
Kawaida.
Ni muda wa kuchati, unaimiliki na nini? Okay, wa kuongea ongea.
Waongee tu.
Okay. Sasa hivi unamiliki chibaba. Kweli.
Kweli?
Okay, Bido, pia kutokana na maendeleo sasa ya kazi yako, kwa kuwa jana ilipanda, ilikuwa public mtandaoni, sijui ilikuwa mida saa ngapi ile?
Ilikuwa ni mida ya saa 2 hivi nafikiri, yes, ndio video ilikuwa out kama hivyo yani.
Yes sir. Unaonaje maendeleo ya kazi na nini?
Kidogo Mungu anasaidia kwa sababu nahisi kwamba kwa kasi ambayo ipo na kwa hadhi yangu, labda nikasema kwa hali yangu mimi kama msanii ambaye ndo bado naanza, kidogo ni kazi imeonyesha kwamba ina mapokezi mazuri kwa sababu watu wamepokea vizuri. Niseme tu nitazidi kuwashukuru pia na wa-appreciate sana, wazidi kunisupport ya, kwa sababu kwa sasa hivi nahisi kwamba inaelekea point nani K2 point kama ngapi hivi kwa masaa tu. Kwa maana kuja kuangalia kwamba bado niko chini sana, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ni mazuri yeah.
Yes. Pia Amigel ni moja kati ya mabimdashi ambaye anatamani sana kupata aliko ya ndoa. Kitu kama na hichi pia unaweza ukakifafanua vipi kwa wale ambao wanaendelea sana kufuatilia stories kama na hizi, lakini pia kuhusiana na issue ya ndoa yako wewe au ya penzi lenu wewe na Eliza?
Kwa kwanza niseme kwanza, nataka niweke kwanza wazi kwa sababu nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuliweka wazi. Niseme kwamba next week ndo nitaanza kutoa kadi, na niseme kwamba hiyo itakuwa ni nitaandika kwamba sherehe itafanyika kuna ni muda gani, lakini nitatoa kadi na si kwamba hata Miguel mwenyewe atakuwa ndo the first kupata kadi.
Okay.
Yes, maana ni mtu ambaye ameonyesha kunisupport sana katika mapenzi yetu. Yaani wewe just imagine tu mtu ajisikie tu kupanda kwenye interview na kuzungumzia wewe na kukutetea wewe, kwa ina maana ni kama kuonesha moyo mzuri sana. Kwa hiyo niseme kwamba next week, yes, ndo nitaanza kuachia kadi na nitaanza kusambaza kadi.
Kabisa.
Yeah, yani sio kadi za sherehe ya kusema labda pengine naandaa EP, no. Sherehe ni ya mimi na Eliza. Ndoa.
Ndoa.
Uhakika kabisa nipo serious na nasema nipo serious.
Kabisa.
Yeah.
Wala sio drama.
Sio drama. Yeah, na wala sio pa, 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 pa.
Sio kubwabwaja sana. Umetisha sana mwanangu. Kutokana na issue ya sherehe pia kuna baadhi ya watu ambao hawapatikani hapa na nini. Je, fursa hii wataipata kweli?
Wakijisikia wataipata kwa sababu mimi niko, yani niko free, yani mpaka na Wema Sepetu na mdogo wake alikuwa ipo. Kwa ina maana kila mtu ambaye atajisikia tu kuja na mwalika kabisa, yani tena bure for free.
Kabisa.
Maana akisema kwamba pesa, hata Wema Sepetu na mdogo wake nikisema kwamba nitie hata kiingilio 5,000 watatoa wapi?
Hamna.
Kwa ni for free kabisa yani. Yeah.
Kabisa.
Kweli.
Okay. Pia kutokana na kazi yako ya Amenizidi ambayo umefanya na Dogo Zuu, kuna baadhi ya watu ambao walikubali sana kazi na hadi kufikia time hii hapa comment ni nyingi sana. Watu wengi wanakubali. Unapokutana na comment za kukubali kazi yako unayoifanya, unakuwa unaringa ama ndo unaongeza bidii pia?
Niseme kwamba mimi hiyo comment nikikutana nayo au hizo comment nikikutana nazo, mimi siringi, bali najisikia faraja sana pia na kuongeza bidii na kuamini kwamba ambacho nakifanya watu wanakielewa. Kwa naweza kusema kwamba mtu ukiwa unafanya kitu unajua kwamba ambacho mimi nakifanya watu wanakielewa, hiyo aga inampatia mtu moyo na kusema kwamba acha niendelee, kumbe nitafika mbali. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba zile comment zinaweza kunipatia mimi juhudi na kuongeza bidii ya kuendelea, na naamini tu nitaweza na nitafikia malengo. Kweli.
Okay. After kazi ambayo umeiachia jana ya Amenizidi, tutegemee kazi gani nyingine ambayo kidogo unayoangalia ambayo iko ndani unahisi labda ikitoka pia itafanya mapinduzi makubwa sana?
Kazi ipo, sema tu sisi nikaitaja, lakini ipo, ila ni ya vibe cause najua watu kidogo wamenizoea kwenye nyimbo za mapenzi, nyimbo za kutulia ko. Ni ya vibe, maana unajua watu wengi washadai sana Bido, tumezoea sana nyimbo za kutulia kwa tunazipenda, lakini tunataka utuchanganyie hata kidogo nini.
Miondoko.
Sasa hiyo ngoma ipo na ni vibe kweli tu. Nasema tu watu wazidi kuwa na mimi, kama ni kusubscribe, wa subscribe my channel, na hisi kwamba hiyo kazi itakapotoka watu wataisikia na wataikubali pia kabisa yani.
Okay.
Yeah.
Yes. Mi nisikusumbui sana wala tusikuchoshi kutokana na kwamba ndo hali ndo kama na hivyo kama jinsi unavyodai kuwa homa homa na nini na hali sio nzuri sana kivile. Ni kauli gani ambayo ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho? Tuangalie jinsi gani ya utaratibu wa kufunga kipindi chetu.
Nasemaje? Swala ni la ndoa tu.
Okay.
Next week tena nasisitiza kwamba next week kadi zitakuwa zipo nini?
Kabisa.
Zipo hewani kabisa. Yes. Na maana ambaye atajisikia mimi, ambaye atajisikia ani DM bana, mimi nitajia liko, nitakuwepo kwa nitakuwa naleteana. Mimi peke yangu.
Kabisa.
Hapana mtu kuja kuchukua, mimi mwenyewe nitakuwa napelekeana.
Okay.
Ya kondo kama hivyo.
Yes sir. Okay, lakini pia Eliza naona alivyotaja swala la nasemaje anasemaje ukawa unafurahi sana.
Kawaida tu.
Ndoa ndoa.
Ndoa kweli.
Kabisa.
Yeah.
Wale ambao wanakuongelea sana maneno yao ya purukushani na nini, pwerepwete nyingi sana, hamfiki Disemba na nini kitu kama na hicho.
Kwanza hao ndio kwanza ndio wapate kadi.
Kabisa.
Yes.
Waje waone jinsi utakavyovaa na nili.
Shela. Yeah.
Hatari sana. Asante kwa ambaye umetukabidhi muda toka tulivyoanza exclusive hii hapa hadi kufikia time hii hapa. Dondosha comment kutokana na kile ambacho tulichokizungumza. Behind the camera nilikuwa na Chaupole, mimi naitwa HBOG. Ciao.